Mbali. Sasa nataka tumtazame kwanza Moalin mwenyewe ni kocha wa namna gani, kwa namna ambavyo Kamanda Jeffrey umemfuatilia toka yupo Azam FC, hivi sasa yupo KMC, kwa ujumla wake, kwa namna ambavyo timu zote mbili hizi ambazo amezifundisha na huko ambako anahusishwa nako ambako ni Young Africans, pengine akijumuika ndani ya Young Africans kama kocha msaidizi atakwenda kuongeza nini? Karibu sana Kamanda Jeffrey.
Yeah, nadhani kwanza Abdulhamid Moalin ni moja kati ya makocha ambao wana leseni nzuri ama leseni bora unaweza kusema.
Yeah. Yeah.
Huyu ni mtu ambaye historia yake ya football kama kocha imebase sana nchini Marekani ambako ndio alipata leseni zake.
Ndio.
Alikuja hapa nchini kama kocha wa Azam. Mwanzoni ilikuwa nadhani kama kocha kwenye timu za vijana, lakini baadaye akapewa ile mandate ya kutake over kwenye timu. Baadaye akaenda KMC of course. Kwa hiyo ni kocha mzuri. Na mimi kwa bahati nzuri sana huyu Mwalimu mimi ni rafiki yangu binafsi, kwa hiyo namjua at the personal capacity. Ni mtu ambaye kama tulivyozungumza naye nadhani wiki iliyopita hapa kabla ya mchezo dhidi ya Simba, ni muumini wa soka la vijana, ni muumini wa soka kuchezwa kwa usahihi, kwa maana ya the passing game, kwa maana ya umiliki wa mpira, kama ambavyo imekuwa obsession ya watu wengi kwa siku za karibuni.
Ndio.
Of course ni pengo kwa KMC kumpoteza kocha kama yeye, kwa sababu kwanza alikuwa ameshakaa muda kwenye timu, alikuwa ametengeneza stability, lakini pia unajua industry ya coaching sasa hivi inahamia zaidi kwa vijana, kama hivi Moalin.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
kumpoteza kocha wa namna hiyo ambaye is very qualified, bado ni kijana na mngeweza kwenda naye, yani mnakuwa kwa pamoja. KMC as a football club inakuwa na yeye kama kocha pia anakuwa, it was the right fit. Kwa hiyo haiwezi kuwa nzuri sana kwa KMC kumpoteza, lakini of course tunaishi katika dunia ya kibepari ambayo unachopoteza wewe ndio anakuwa amekipata mwenzio. Kwa hiyo huko atakakokwenda, whether ni hii timu inayovumishwa hapa nchini ama ni nje ya nchi, of course ni amehusishwa na TS Galaxy na naamini wamezungumza naye pia, even though sijui mazungumzo yalifikia wapi.
Afrika Kusini pia anahusishwa pia huko TS Galaxy. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo timu yoyote ambayo itampata itakuwa imepata kocha mzuri.
Wapi sehemu sahihi pengine kwa yeye, Young Africans ama Afrika Kusini?
Inategemea na yeye mwenyewe anataka nini, kwa sababu unajua uzuri ni kwamba yuko katika umri ambao anaweza kwa mfano akaenda kuwa kocha msaidizi Yanga na dili kama hiyo ya TS Galaxy akaja akakutana nayo baadaye huko, kwa sababu bado ana umri ambao atakuwepo katika coaching industry kwa muda mrefu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni swala la yeye mwenyewe binafsi anataka nini ambacho ni sahihi kwake, kwa sababu inawezekana pia akaprefer kubaki hapa nyumbani kwa sababu ameshakaa muda, na unajua hawa ndugu zetu wa jamii ya Kisomali huwa jamii yao ni kubwa. Kwa hiyo inawezekana na familia hapa, yani ukiachilia beyond familia kwa maana ya mkewe na watoto, lakini I highly think kwamba kuna ndugu wengine ambao wako hapa, which means kwamba atakuwa comfortable zaidi kukaa hapa kwa sababu pana vibe kama ya nyumbani, tofauti na South Africa ambako atakuwa ni foreigner per se kwa 100%.
Yeah. Ndugu jamaa na marafiki. Kamanda, kabla sijahama hapo, KMC pale ni kocha mkuu na Young Africans ambako anahusishwa na kwenda kuwa kocha msaidizi.
Yeah.
Kipi bora hapo, kubaki kwenye sehemu ambayo ni kocha mkuu ama kwenda kuwa kocha msaidizi, pengine kwa sababu maslahi ni makubwa?
Yeah, again tunarudi pale pale kwenye yeye kama kocha, yeye kama binadamu anataka nini. Kwa mfano kama mimi, if it was down to me, ama labda mimi ndo ningekuwa mshauri wake, kuwa head coach ni bado ni is a better challenge kuliko kwenda kuwa kocha msaidizi ambako kila kitu kinaanza kwa how loyal you are kwa bosi wako.
Anataka nini? Naam. Yeah.
Lakini pia inawezekana kwake yeye akaitazama hii kama opportunity ya kuyapata mafanikio kwa haraka, kwa sababu tunafahamu kwamba Yanga ni klabu ambayo always iko katika ushindani, muda wote iko inashindania kitu seriously.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa kocha mkuu KMC na ukachelewa kushinda baadhi ya vitu. Kwa hiyo kama anataka mafanikio, of course, kwenda kuwa msaidizi kwenye timu kubwa ni njia sahihi ya kuelekea mafanikio, kwa sababu pia tunaweza tukawa tunazungumzia issue ya kuwa head coach, lakini who knows, inaweza ikaanzia kama kocha msaidizi akaishia kuwa head coach, kwa sababu unajua umeshatoka kuwa kocha wa KMC.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unakwenda kuwa msaidizi pale, lolote litakalotokea it means mtu wa kwanza kupewa consideration itakuwa ni wewe ambaye uko hapa. Kwa hiyo hata hiyo inaweza ikawa ni plan pia.
Lakini pia kitu kingine pia amekuja kuvuna pesa yule. Tafuta pesa.
Of course, si ndio hicho ninachokisema kwamba
Sasa Yanga ameweka donge nono, TX Galaxy ameweka donge nono, nyie KMC ni waze nini?
ya ni sehemu ya maisha.
Weka pembeni na songa mbele.
Ndio maana nikakwambia tunaishi kwenye dunia ya kibepari ambayo sio mambo ya kuoneana huruma. Ni kwamba wewe sisi kimfaacho mtu chake.
Hiyo inanikumbusha kocha Juma Mgunda kipindi ambacho yupo Robertinho. So unajua pale Robertinho yeye alisema hapana, Pep Guardiola akaenda timu ya wanawake, lakini mzigo mpunga mrefu, mamilioni ya
Timu ya
Uhakika.
pesa. Hapo hapo Ihefu walikuwa wanamtaka Mgunda, Dodoma Jiji FC na hawa hawa na Mungu pia, lakini Mgunda akasema ngoja kwanza nisalie hapo unyamani
Ngoja nibaki hapa.
ngoja nizikusanye kwanza.
nivute.
Tuzichukue kwanza hizi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.